بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الفصل الثاني: قواعد في صفات الله تعالى. قال العلامة الإمام محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى: القاعدة الأولى: صفات الله تعالى كلها صفات كمال لا نقص فيها بوجه من الوجوه. صفات الله تعالى كلها صفات كمال، وهذه القاعدة تشبه القاعدة الأولى في الأسماء لما قال: أسماء الله تعالى كلها حسنى. وهنا قال: صفات الله تعالى كلها صفات كمال لا نقص فيها بوجه من الوجوه. Sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala zote ni sifa za ukamilifu, hakuna upungufu katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna yoyote ile, kalhayati walilmi walqudrati والسمع والبصر والرحمة والعزة والحكمة والعلو والعظمة وغير ذلك. Na wapo katika ahlul bid'ah ambao wamekanusha sifa hizi za ukamilifu za Allah subhanahu wa ta'ala, وهم الجهمية والمعتزلة. أما الجهمية فقد أنكروا جميع الأسماء والصفات. جهمية wamekanusha majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, hawaamini hata jina moja la Allah subhanahu wa ta'ala wala sifa hata moja ya Allah subhanahu wa ta'ala. والمعتزلة أثبتوا الأسماء بدون صفات، سميع بلا سمع، بصير بلا بصر، وهكذا. Na wote hawa wameingia katika makosa makubwa mawili, mahdhurain: أن يكون غير الله تعالى من المخلوقات أكمل منه. Mwanzo kwa kuitakidi itikadi hii ya kukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, ni kama wamesema kuwa kuna wengineo wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala walio na ukamilifu zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Kivipi? لأن المخلوقات تتصف بالحياة والسمع والبصر. Wako katika viumbe ambao wasifika wana uhai, wasikia na kuona. Wao wakasema Allah subhanahu wa ta'ala hana uhai wala hasikii wala haoni. Sasa yupi aliyekamilifu zaidi?
Umeona vipi? Wakawa watawapa viumbe ukamilifu zaidi kuliko aliyewaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Mahdhuri ya pili, an yakuna rabbuna azza wa jalla muttasifun bin naqais, wao wathibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hasifiki na sifa za ukamilifu atakuwa sifika na sifa za nini? Za upungufu. Ikiwa utakanusha alhayat kuwa Allah ana uhai, wathibitisha nini? Ikiwa wakanusha sifa ya ilmu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa wathibitisha sifa ya nini? Jahl, wal billah ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. إذا نقول صفات الله تعالى كلها صفات كمال لا نقص فيها بوجه من الوجوه. Tuondolee mtoto apige fujo sana, mwambie Husni aondoke na nje, hata tusomi kwa raha. Kisha Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala akatoa mifano ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kalhayati walilmi والقدرة والسمع إلى آخره، قال وغير ذلك. Na kuthibitisha hili kuwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni za ukamilifu, hii qaida itakusaidia sana katika kuwarudi ahlul bid'ah wanaokanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwa akili zao. Kwa mfano sifatul istiwa, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Hawa na huu mfano nishawahi kuueleza kwa akili zao pana kama wanavyodai, wasema wao kuwa Allah subhanahu wa ta'ala tukimpa sifa ya istiwa kuwa amelingana juu ya arshi yake, itabidi tuseme kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mhitaji, haihitaji ile arshi. Kwa sababu gani? Wasema kwa sababu huyu mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala asema kuhusu yeye, litastawu ala dhuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi wa taqulu subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Na hii ni dhikr pia mtu huhitaji anapopanda kipando. Kipando gani? Chochote cha baharini na nchi kavu, kwa sababu kabla ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja waja'ala lakum minal fulki wal an'ami ma tarkabun litastawu ala dhuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi wa taqulu, kisha kataja subhana alladhi sakhkhara lana hadha ila akhir al-aya. Yarhamkallah. Kwa hivyo wao wakasema, waonaje kile chombo cha baharini kiondolewe, yule binadamu atafanya nini? Atazama ndani ya bahari, sio? Kwa hivyo ikiwa chochote kile kimelingana juu ya kitu, basi bimaana ni chenye kuhitaji kile kilichoko chini yake. Hii akili yao wametumia. Lakini sisi tukasema hivyo mnavyofanya ni makosa. Kwa nini? Kwa sababu kila sifa yalingana na yule aliyeegemezewa sifa kama ile. Ikiwa sifa imeegemezewa kwa aliye na upungufu, basi sifa ile pia itakuwa na nini? Na upungufu. Na sifa ile ile ikiegemezewa kwa yule ambaye ni kamili, bila shaka ile sifa itakuwa na nini? Na ukamilifu. Mnifahamu nazungumza nini? Ili nieleweke zaidi.
Mdudu chungu alibeba tembe ya sukari, akatumia nguvu sana mpaka akafika pale anapotaka akaiweka. Kisha mwingine asema ndovu alitumia nguvu zake alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, akaushika mti kwa ile pua yake ndefu akaung'oa. Hao wote wawili wanyama wanatumia nini? Nguvu, si ndio? Si zote zaitwa nguvu. Je, nguvu ya mdudu chungu ya kubeba tembe ya sukari ni sawa na nguvu ya ndovu aliyeshika mti akaung'oa akauweka kando? Si zote lakini ni nguvu, si zaitwa nguvu. Lakini tuliposema nguvu za chungu kisha tukasema nguvu za ndovu, katika akili yako wewe tayari ushafanya nini? Ushasema kuwa nguvu hii si sawa na hii, kwa sababu ile nguvu ilivyonasibishwa kwa mdudu chungu tayari we katika akili yako ushaipima uwezo wake ni kiasi gani, na ile nguvu ilivyonasibishwa kwa yule mnyama tembo au ndovu tayari wewe ushapiga hesabu zako kuwa ile nguvu itakuwa kiasi gani. Kef al-istiwa ikinasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa na ukamilifu ama itakuwa na ukamilifu? Bila shaka itakuwa na ukamilifu na haitafanana na nani? Na kiumbe wake. Mmenifahamu sio? Hii qaida ni muhimu sana. Sifatu Allah ta'ala kulluha sifatu kamal lianna Allah kamilun. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkamilifu. Kwa hivyo bila shaka sifa zake zitakuwa ni sifa zilizotimia kamili. La naqsa fiha biwajhin min alwujuh. قال العلامة العثيمين: وقد دل على هذا السمع والعقل والفطرة. دليل السمع من الكتاب والسنة والعقل والفطرة. دليل za Quran na Sunna, na dalili za kiakili, na dalili za maumbile zathibitisha zote hizi kuwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zote ni sifa za ukamilifu, hazina upungufu kwa namna yoyote ile. Amma as-sam' faminhu, qawluhu faminhu yadullu ala anna ash-shaykh la yuridu an yadhkura jami' al-adilla ala hadhihi al-qa'ida, عن جميع الأدلة السمعية. Aliposema faminhu ni kuonyesha kuwa hataki kutaja dalili zote, bali atataja baadhi ya dalili zinazothibitisha hii qaida au huu msingi. Qawluhu ta'ala lilladhina la yu'minuna bil akhirati mathalu as-sawi walillahi al-mathalu al-a'la wa huwa al-azizu al-hakim. قال والمثل الأعلى هو الوصف الأعلى أي الوصف الكامل. Ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala wasifu uliokamilika. Na katika Quran kuthibitisha ukamilifu wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, aya zimekuja kwa njia tofauti tofauti. Kuna ayat at-tanzih, aya zinazomtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na upungufu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun inayomtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kila aina ya sifa ya upungufu wanayomnasibishia watu wa batil, tayari imethibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa za ukamilifu. Pia ayatul hamd, alhamdulillahi rabbil alamin, wa huwa athana'u ala Allah مع المحبة والتعظيم. آيات الحمد zathibitisha ukamilifu wa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ayatul asma, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. ونحن قلنا أن جميع الأسماء أسماء تتضمن ماذا؟ صفات، تتضمن صفات. Sisi tumetaja kule nyuma kuwa majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala haya mazuri ndani yake muna nini? Muna sifa. Kwa hivyo pia aya zinazotaja majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake tayari zatuonyesha ukamilifu wa sifa zake. Kadhalika ayat tauhid al-uluhiyya, aya zinazozungumzia tauhid al-uluhiyya ndani yake zabeba kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya ukamilifu, kwa sababu aliyemkamili peke yake ndiye anayestahiki kuabudiwa. Umetaja aya za aina ngapi hapo? Naam, tatu. Taja ayat alhamd, ayat ithbat tauhid aluluhiyya. Kama umeandika waweza kuangalia, kama kuandika khanaka hifdhuka. Zaitwaje hizo? Naam, zimetoka. Naam, babu, endelea. Ayat at-tanzih, ayat tauhid al-uluhiyya, ayat al-hamd, آيات الأسماء. وضيف إلى ذلك ما ذكره الشيخ هنا، ولله المثل الأعلى. قال: وأما العقل فوجهه أن كل موجود حقيقة لا خيالا. Kila ambacho kipo kwa akili, kila ambacho kipo kwa uhakika, wala sio kile ambacho unachokifikiria wewe. Mtu aweza kufikiria mnyama wa ajabu kama yule mnyama wanayemwita dragon. Wasema kulikuwa na mnyama akifungua mdomo atoa nini? Moto. Kisha wakamchora, huyu ni khayali, huyu ni khurafa. Mtu ameketi akafikiria, akawaza, akachora kwenye kichwa chake mnyama kama huyu, lakini hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo sisi tuzungumza anna kulla mawjudin haqiqatan fala budda an takuna lahu sifa. Kila ambacho kipo kwa uhakika basi ni lazima kiwe cha miliki sifa, imma sifatu kamal wa imma sifatu naqsin. Yawezekana kuwa sifa za kile ambacho kipo kwa uhakika ni za ukamilifu, na yawezekana kuwa sifa kama hizo ni za upungufu. Qala al-allamah al-Uthaymeen: والثاني باطل بالنسبة إلى الرب الكامل المستحق للعبادة. والثاني هو ماذا؟ صفة نقص. صفة نقص. هي pili ni batil kwa nisba ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyekamili anayestahiki kuabudiwa. Maskum. ولهذا أظهر الله تعالى بطلان ألوهية الأصنام باتصافها بالنقص والعجز. Na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amedhihirisha na kuweka wazi ubatili wa uungu wa masanamu ambayo yana sifa za upungufu na kutokuwa na uwezo. Faqala ta'ala: waman adallu mimman yad'u min duni Allahi man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Ni nani aliyepotea zaidi kuliko yule anayemuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye hamuitikii maombi yake mpaka siku ya kiyama, hata muitikii. Wahum an duaihim ghafilun, mwanzo hata habari hawana kuwa wewe waomba, hata hawajui. Ikiwa nji sanamu, njigogo lilichonga ukaliweka pale, ikiwa ni maiti wa muabudu hakusikii. Kwa hivyo hawakusikii. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala hapa amenasibisha upungufu kadhaa kwa wale wanaoombwa pasi na yeye, kuwa basi haistahili mfanye nini? Muwaombe, kwa sababu hawatawaitikia maombi yenu, na pia wako katika ghafla, hata hawajui nyinyi mwawaomba. Na huu ni upungufu mkubwa ambao moja kwa moja watuonyesha kuwa kuwaabudu na kuwaomba hawa ni batil, kwa sababu wana upungufu, na anayeombwa lazima awe na nini? Na ukamilifu. Waqala ta'ala walladhina yad'una min duni llahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, na wale wanaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawaumbi chochote, bali wao huumbwa. Amwatun ghairu ahya, ni maiti hawana uhai. Wama yash'uruna ayyana yub'athun, hata hawajui lini watafufuliwa. Na hapa pia amewanisibishia nini? Upungufu. Kwa ajili ya upungufu kama huu hawastahiki kuombwa. Waqala an Ibrahima wa huwa yahtaju ala abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, mbona wewe baba yangu waabudu kile kisichosikia wala kuona wala hakikunufaishi na chochote? Bimaana yule anayeombwa kwa haki ni yule ambaye husikia na huona na hukunufaisha wewe. Lakini vipi wewe enda kuabudu kile ambacho sifa zote hizi hakina? Wa ala qaumihi, na hujja aliyosimamishia watu wake, afata'buduna min duni llahi ma la yanfa'ukum shay'an wala yadhurrukum, hivi muabudu visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala vitu ambavyo haviwanufaishi na chochote wala kuwadhuru. Uffil lakum walima ta'buduna min duni llah afala ta'qilun. Tizama alivyowatia dosari wale masanamu wao wanaowaomba, kwa sababu walikuwa na nini? Na upungufu. Qala Sheikh Al-Uthaymeen ثم إنه قد ثبت بالحس، وهذا دليل آخر عقلي، هي دليل nyingine ya kiakili. ثم إنه قد ثبت بالحس والمشاهدة أن للمخلوق صفات كمال، ni jambo ambalo watu walishuhudia kuwa viumbe wapo ambao wana sifa za ukamilifu. Wa hiya min Allah ta'ala, na sifa hizi za ukamilifu zatoka kwa nani? Aliyewaumba nazo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qala famu'til kamala aula bihi, yule anayempa huyu kiumbe wake ukamilifu, yeye ni aula zaidi kuwa nini? Kuwa mkamilifu zaidi. Na hii waita wanaovyuoni qiyas al-aula, qiyas al-aula, wa huwa anna kulla sifati kamalin للإنسان وأمكن أن يوصف الخالق به فالخالق أكمل. Kila sifa Ya ukamilifu ya huyu mwanadamu ambayo yawezekana kusifiwa nayo sifa ile aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala, basi yule muumba ana sifa hiyo kamili zaidi. Tuchukulie mfano, mwanadamu ana sifa yuwazungumza, yatakallamu. Je, sifa ya kuzungumza ni ya ukamilifu au ya upungufu? Naam, ni sifa ya ukamilifu, kwa sababu asiyezungumza aitwa nani? Bubu, sio? Na bubu ni nini? Ni ulema, ni kuwa huyu mtu ana upungufu, sio? Na yule anayezungumza aisabika kuwa yuko kamili kulingana na huyu ambaye ni bubu, si ndivyo? Tayeb, ikiwa huyu mwanadamu kwake yeye kuzungumza ni sifa ya ukamilifu, aliyempa hii sifa nani? Aliyempa mwanadamu sifa ya kuzungumza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Basi yule aliyempa sifa hii ya kuzungumza, yeye ni mkamilifu zaidi katika sifa hii kuliko nani? Kuliko yule mwanadamu. Ndio ukaona Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akizungumzia kigombe walichokiabudu Banu Israil baada ya kukitengeza kile kisanamu, akasema alam yarau annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila, je, hawaoni kuwa hicho kigombe hakiwazungumzishi? Bimaana lau kama kingelikuwa chastahiki kuabudiwa basi kisingekuwa na upungufu. Hiki tayari kijigombe kina upungufu, hakizungumzi. Mola wenu wa haki yuwafanya nini? Yuwazungumza, ana sifa ya kuzungumza. Na wapo katika hawa watu matata wa bid'a ambao hupinga sifa ya nini? Ya kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndio mmoja katika Mu'tazila mbele ya mmoja katika makhalifa ambao walikuwa wakiunga mkono Mu'tazila, aliletwa mmoja katika wanaovyuoni wa ahli sunna mbele yake. Yule Mu'tazili akamwambia huyu sheikh, utajibu nini wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Allah akikuuliza siku ya kiyama kuwa wewe umeninasibishia mimi sifa ya nini? Ya kuzungumza, kwa ushahidi gani? Yule mzee mtu mzima mwanachuoni akamwambia na kumjibu huyu bwana, siku hiyo nitamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hivi sasa wafanya nini? Si wazungumza? Ndio maana nakuelewa. Naelewa ile jawabu. Lile suali ataniuliza mimi, una ushahidi gani kuwa mimi nazungumza? Nitamwambia na sahihi, kwani wafanya nini? Si wazungumza. Kumbe jawabu unalo mwenyewe. Wewe ambaye wakanusha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala azungumza, unalo jawabu. Wewe waniambia mimi utajibu nini Allah akikuuliza? Si ushathibitisha tayari kuwa Allah yazungumza? Kwa nini wapinga hii sifa? Ndiyo mara nyingi husema i'tiqadi ahli sunna wal jamaa wallahi ni raha katika moyo wa mwanadamu. Lau kama ingelikuwa wajua hii neema, thibitisha, wala usimfananishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote katika viumbe wake, na utosheleke na zile sifa alizojisifu nazo Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake na alizomsifu nazo mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Tosheleka, uende ukatafute balaa na nini na nini na kujitia dhiki katika moyo wako. Kwa nini? Qala wa amma alfitratu, ama kimaumbile, falianna an-nufus as-salima, nafsi ambazo zimesalimika ziko katika fitra, majbulatun mafturatun ala mahabbati llahi wa ta'dhimihi wa ibadatihi, zimeumbwa kwa maumbile yake Kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, kumuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Asli ya nafsi ni hivyo. Wahal tuhibbu وتعظم وتعبد إلا من علمت أنه متصف بصفات الكمال اللائقة بربوبيته وألوهيته؟ Naje watampenda na kumadhimisha na kumwabudu isipokuwa yule ambaye wamejua amepambika na sifa za ukamilifu zinazolingana na utendaji kazi wake na ulezi wake na uungu wake. Bimaana hawa wanadamu hawakumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumadhimisha na kumwabudu isipokuwa wajua kuwa ana sifa za ukamilifu ambazo zalingana na ulezi wake, zalingana na sifa yake ya uungu. Kwa hivyo kwa maumbile ya wanadamu ndio ukaona mtu ambaye yuko katika fitra hawezi kukubaliana na fikra za hawa wanaopinga majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mmoja katika awamu wa ahli sunna kwa jina Al-Hamadani, alikuwa mbele ya mmoja katika wanaovyuoni wa Mu'tazila, jina lake limenitoka, nikikumbuka nitawaeleza insha Allah. Akawa yule mwanachuoni aliye na itikadi ya Mu'tazila azungumza mbele ya wanafunzi wake akikanusha sifa ya ulu, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu. Akazungumza na falsafa nyingi pale, maneno mingi ambayo hayana dalili, falsafa na akili nyingi. Alipomaliza yule bwana Ami Al-Hamadani akasimama akamwambia Sheikh, mimi nina swali na kuuliza. Ile hisia tunaohisi sisi wakati twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nyoyo zetu ya kuelekea juu huwa nini? Mtu anapoinua mikono yake akaomba dua, yuwahisi ndani ya moyo wake kuwa anayemuomba yuko wapi? Yuko juu. Huinua mikono hivi akaomba akihisi kuwa yuko juu, yule anayemuomba atampa. Yule Mu'tazili akaanza akanyamaza kimya, kisha akaanza kusema hayyarani alhamadani, hayyarani alhamadani, amenichanganya huyu bwana, amenichanganya kabisa, hata sina jawabu la kumpa. Maana ni kweli maumbile ya binadamu, ameumbwa hilo jambo lipo ndani ya nafsi yake, hawezi kulikimbia, bora tu hajachefuliwa itikadi yake na hawa watu wapotofu, waovu, watu wa bid'a. Maadamu yuko katika maumbile yake, basi huyu atathibitisha sifa za ukamilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila ya tatizo lolote, wala katika akili yake haingii katika kufananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake, kinyume na wanavyodai muattila, wakanushaji wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Utawakuta wanyoshia vidole ahli sunna wakisema wale wamfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake, na sisi daima twatangaza kuwa hatumfananishi, laisa kamithlihi shay'un, hana mfano wake chochote, lakini wa huwa samiu albasir, twathibitisha sifa zake kama alivyozithibitisha katika hii aya. Ni kama Allah subhanahu wa ta'ala kwambia usinifananishe na chochote, lakini thibitisha wa huwa samiu albasir. Huyu huyu aliyesema ana sifa ya kuwa yeye ni as-sami' al-basir, yeye katika kitabu chake asema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu ish Samian basira. طيب, amethibitisha sifa ya as-sami' na al-basir kwa nani? Kwa mwanadamu. Itakuwa zafanana sifa hizi na zimekuja zote katika aya za Quran. Kwa hivyo twasema as-sami' la kas-sami'. Sami' huyu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala hafanani sifa yake na kusikia kwa nani? Kwa huyu mwanadamu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala na ukamilifu. Ndiyo mwanzo pale katika hii darasa tukatanguliza kutaja ule mfano na kusema kuwa sifa ikinasibishwa kwa yule anayenasibishwa na hii sifa, kila akiwa mkamilifu na ile sifa pia itakuwa na nini? Na ukamilifu zaidi. Sasa itakuwaje ile sifa ikinasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio hapo Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullah alayhi akaweka qaida, sifatu Allah ta'ala kulluha husna au afwan kulluha sifatu kamal la naqsa fiha biwajhin min alwujuh. نكتفي بهذا القدر إن شاء الله تعالى. غدا نكمل بقية هذه القاعدة إذا أحيانا الله تعالى، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.